Naam, ni mkuu wa wilaya ya Gairo ambaye ameungana na timu hii ya waendesha baskeli kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa sasa wapo katika wilaya ya Gairo wakiendelea na safari yao. Ikumbukwe ya kuwa waendesha baskeli hawa wapo takribani 21 ambapo wameanzia nchi ya Kenya na sasa wapo Tanzania, na safari yao itaendelea kuelekea Burundi, Rwanda na hatimaye kurudi tena Kenya. Lengo kubwa la waendesha baskeli hawa kutoka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuendelea kuziweka nchi hizi pamoja, hasa katika masuala ya kutumia kitambulisho kimoja, pasipoti moja, lakini sarafu moja. Jumla yao wapo waendesha baskeli 21, watano wakiwa ni wanawake. Miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanya waendesha baskeli hawa ni pamoja na kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Lakini leo mara baada ya kufika katika wilaya ya Gairo, mkuu wa wilaya ya Gairo Mheshimiwa Jabil Makame amewakabidhi bendera ya sensa ya kuhakikisha ya kuwa huko wanakoenda waendelee kuitangaza sensa ambayo kwa Tanzania inatarajia kufanyika tarehe 23 ya mwezi Agasti.
Gairo na waendesha baskeli kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tupo kwenye kipindi cha sensa. Ni kwa namna gani ambavyo unahusianisha sasa tukio letu la sensa na hawa waendesha baskeli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Kwanza tumewapokea timu ya waendesha baskeli pamoja na watu wengine waliopo katika timu ya waendesha baskeli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wanapita kwenye nchi zote. Lengo ni kuweza kuhamasisha umoja, mshikamano, lakini pia kuweza kuwafanya watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuijua nini maana ya Afrika Mashariki. Na sisi katika wilaya yetu ya Gairo tumewapokea jana na wamelala hapa, lakini moja miongoni mwa shughuli ambazo wameshiriki kuzifanya, tumeshiriki nao katika swala zima la uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi. Wameshiriki katika kampeni yetu ya urithi wa kijani ikiwemo kumwagilia maji kwenye kitalu chetu cha miche, lakini pia kupanda miti.
Ni vitu gani haswa ambavyo umewakabidhi unavyodhani sasa huko wanakoenda wataendelea kuhamasisha sensa ya watu na makazi inayofanyika Tanzania?
Nishukuru sana timu hii ya waendesha baskeli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kupokea bendera za sensa kutoka kwenye wilaya yetu ya Gairo. Bendera hizi tumewakabidhi na wao wamepokea, ili kila wanapopita waweze kuhamasisha Watanzania kwamba wajiandae kuhesabiwa kuanzia tarehe 23.
Kwa majina naitwa Richard Akolo, team captain East African from Kenya. Na nia yetu ya kuendesha baiskeli ni pamoja na kupanda miti, kutunza mazingira, pamoja na kuunganisha Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa kitu kimoja. Pia tunaomba kuwe na amani kati ya hizi nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki ili tukaweze kufanya biashara kwa pamoja na pia hata mafunzo kwa pamoja.
Safari yenu mlianza lini na mnatarajia kukamilisha lini na mtazunguka nchi ngapi labda?
Safari yetu tulianza Agosti tarehe 1, tukaanzia Mombasa, tukaingia Tanzania Longido. Lakini kwa haya yote bado tunaendelea na itachukua muda wa masiku 55 na itaishia pale Nairobi mahali wanaita Ngong Forest. Tuliamua kutumia baiskeli, maana yake baiskeli inaweza kufikia kwa kila mwananchi aliyo chini. Juu wengi wa viongozi wetu huwa wanatumia ndege ama magari, na hapo hawawezi kufikia wananchi wa kwetu walio kiwango cha chini.
Nakabya Shamal, flag bearer of Uganda for the 5th edition of Great African Cycling Safari. My message to my fellow girls out there, we have to prove to the men that what they can do, we can also do it. We should burn down gender inequality to put up gender equality. Feel strong, be you, don't let anyone demean you to what you want to do. Always stay strong and focus on your dreams.
What are you expecting after this?
My expectations, it's mainly towards my fellow girls. I know when they see me doing this, they won't feel that fear in them to achieve their goals. If it's to ride a bicycle to anywhere they want to, let them do it. If they want to focus their talents on dancing or singing, They'll always pursue them.
How many times have you participated?
This is my first time for this edition, but in my country, I've been doing series for the tour bike packing.
We know that you are passing in different countries. What are the challenges facing you?
Yes. The challenges, generally the challenges, I would say that different climatic changes, because apparently in most areas where we've been, it's been very, very hot.
Generally.
We've been taking lots of waters to keep ourselves hydrated. So accordingly, if in most of the parts there were enough trees, at least the environment and the weather would be cool, not so that very much sunny. Because yesterday from Morogoro to Gairo, it was really a hot terrain with so many up climbs.
Any message to the citizen of Gairo and the reader?
My message to the citizens of Gairo, I firstly appreciate the togetherness and the cooperation. Thank you for welcoming us into the county. We're so much appreciative. Please keep the unity. You will have the prosperity ahead.
One destiny, one people. Waendesha baskeli hawa kutoka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni wao wanasema one people, one destiny, one destiny, one people.
Waendesha baskeli kutoka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao kwa sasa wapo Tanzania katika wilaya ya Gairo, na wanasema wakitoka katika wilaya hii wataelekea Dodoma na hatimaye kwenda katika nchi nyingine zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki.